Watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo, ujambo na karibu kwenye mahojiano na Mheshimiwa mbunge wa taifa mchaguliwa tarafa ya Moba, Christophe Kitambala, ambaye ni miongoni mwa ujumbe ulioongozwa na waziri wa ukingo na wapiganaji wa zamani na mkuu wa majeshi nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliofanya ziara ya amani kuanzia eneo la Ituri, Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini na ndani mwa mkoa wa Tanganyika. Umetembelea udongo wa Muliro ulioko mashariki mwa tarafa ya Moba kwenye kilomita zaidi ya 350, huko ambako majeshi ya Zambia bado wanaendelea kubaki ndani mwa udongo wa Kongo toka Machi 15 mwaka huu wa 2020 kulipokuwa na vita kati mwa serikali ya Zambia na DRC kuhusu mpaka wa Kibanga kwa mujibu wa serikali. Pamoja na ziara hiyo ya amani, nimeandaa mahojiano nikiwa na wenzangu kumhoji mbunge huyo wa taifa Christophe Kitambala nini imekuwa lengo la ziara hiyo ya amani hasa kwenye eneo hilo la Muliro. Nikimsalimu pia mkurugenzi wa runinga Bulamba Odo, mwandalizi wenu ni mimi Isidoro Kashulo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Kama nilivyosema mwanzoni, watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo, karibu kwenye mahojiano na Mheshimiwa mbunge wa taifa mchaguliwa wa Moba Christophe Kitambala, ambaye ni miongoni mwa ujumbe ulioongozwa na waziri wa ukingo na wapiganaji wa zamani na mkuu wa majeshi nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliofanya ziara ya amani kuanzia eneo la Ituri, Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini na ndani mwa mkoa wa Tanganyika. Ujumbe umetembelea udongo wa Muliro ulioko mashariki mwa tarafa ya Moba kwenye kilomita zaidi ya 350, huko ambako bado majeshi ya Zambia wanaendelea kubaki ndani mwa udongo wa Kongo toka Machi 15 mwaka huu wa 2020 kulipokuwa na vita kati mwa serikali ya Zambia na DRC kuhusu mpaka wa Kibanga kwa mujibu wa serikali. Pamoja na ziara hiyo ya amani, nimeandaa mahojiano nikiwa na wenzangu kumhoji mbunge huyo wa taifa Christophe Kitambala nini imekuwa lengo la ziara hiyo ya amani hasa kwenye eneo hilo la Muliro. Kwanza ameanza na kusema.
Ni kusema tangia mercredi yenyewe ilipita, ilitoka delegation kubwa sana, ile ministre wa defense ama ministre waziri wa ugomvi na mambo ya ugomvi na mambo ya jeshi, tulienda naye muile tuliita caravane de la paix, na muile caravane de la paix, mimi mtoto wenu wa Moba, mbunge wenu Bwana Christophe Kitambala nilikuwamo. Na waza mtakumbuka mkampani yangu niliambia fasi zote intérêt ya Moba iko, tutaenda tutagombana. Na ile kuwa muile kundi ya wale walipasha kwenda kutembea kufanya ile kuangalia namna gani usalama unapasha kurudia eneo nzima ya Kongo, na kwa kipekee pale kwetu Muliro, Kalubamba na Kibanga, mimi mtoto wenu nilikuwa hapo, na ile nguvu yote kwanza na caucus yetu ya Moba, kisha na caucus yetu ya Moba, tuko sisi wote kuanzia bwana mbunge Christian Mwando Simba, bwana mbunge Kansabala na mimi mtoto wenu tulifanya nguvu kabisa kuanzia mwezi wa tatu kupiga vraiment kura, kufanya makelele juu ya kuambia serikali kwamba kule kumekuwa na tunapashwa kufika kule, au serikali afike angalie na mbele kwa namna gani. Na kwa hiyo ilitimizika, tulifika pale, na baada ya kufika pale tulianzia Bunia. Huko Bunia mnajua malalamishi ni mingi, kuna fujo kila siku, na hiyo fujo sound zingine ziko naenda inakuwa kama macommunauté inatafuta kugombana, kila communauté iko milice yake na inaleta fujo Bunia mu jimbo la Ituri. Na bunge wengi watauliza, ile ni commission permanente ya parlement imeangalia mambo ya défense na sécurité. Bwana Christophe alijikuta namna gani? Jibu ni kusema kama intérêt yote Ya Moba pale itakuwa sisi watoto wa Moba tutaenda, na tulienda kule juu ya ile caravane, tuzunguke tuone pale pote peko fujo ni nini inalomba kama jibu. Na Bunia tuliona ile mambo iko inapitikana kule, na tutaleta ripoti yetu ku parlement na kumpatia serikali. Kutoka Bunia tulienda Beni, kule tulifika paka na kule kulikuwa nafasi ya vita, nafasi ya vraiment tulitembea na oga sana, na tunasifu serikali yetu na kusifu askari yuko mkufanya kazi ya nguvu sana. Ni wavamizi walikuwa mingi kule na marebellion ilikuwa marebellion ya pale tunaita wandugu wetu wale wanatafuta kupeleka Kiislamu munjia mubaya, vraiment ba terroriste beko kule ba ADF, na jeshi letu liwaondoa, walitoka wanabakia kidogo kidogo, wanatembea kwa, lakini ile hatari ilikuwa imepunguka kabisa, na sifa vraiment sifa mingi kwa jeshi letu. Toka pale Bunia tulienda Minembwe, na pale Minembwe tulikuta kuna fujo vile vile ma communauté, na mambo munene ni ile mu français tunaitaka ni ba tireur de ficelle. Ile ba tireur de ficelle, huyo anakokotea kamba huku, huyo anakokotea huku. Na sisi tulipeleka habari ya amani na serikali tunamuweka mbele ya mapasho yake kwa juu fujo ishe, watu wekale musalama na waendelee. Kisha Minembwe tulifika Kalemie. Kalemie ilikuwa ni escale ya kupita kwenda kwetu Muliro na ni Kalubamba na Kibanga. Alors ile kwa jumla juu ya kujibu kesho yako mbele ya kuendelea, jinsi safari ilifika ilitubeba kabisa muda mingi na kupanda hii ndege kushuka humo hii gari. Mungu alibariki safari imekuwa jumla imetembea vizuri, tumetembea vizuri siku 7 na Mungu alitujalia, tunamsifu Mungu na hivi tuko Kinshasa, tuko wazima. Kwanza ajibu ku kesho yako ya kwanza, kuulizo yako ya kwanza.
Ndiyo, Mheshimiwa Christophe Kitambala, kwa kweli umezungumza kwenye vyombo vya habari kwamba mmetembea eneo la Kivu, Kivu ya Kaskazini, mmetembea kwenye Kivu ya Kusini, Ituri, mmetembea kwenye eneo la Tanganyika na Muliro ikiwemo ndani. Lakini baada ya kutembea kwenye eneo la Muliro kwa lengo lile, umesema leo serikali ya Kinshasa inakusudia nini ili kuwaondoa majeshi wa Zambia kutoka udongo wa Kongo? Mheshimiwa Christophe Kitambala, mbunge wa taifa, kwa sababu bado majeshi wa Zambia wako kwenye udongo wa Kongo huko Muliro.
Okay, nashukuru sana bwana mwandishi. Ya kwanza tasema ni kweli na kupisha kama na ndugu yetu basi askari ya Zambia bangali udongo yetu ya Kongo na pale Kibanga. Na waza wakati tulifika Kalubamba tulikuta wandugu walirudia mjini kwa, lakini wangali na magumu na Muliro vile vile wandugu wetu wa Kongomani walirudi pale watoto ya Moba kwa, lakini wangali na magumu zaidi kwa kurudia. Basi walifukuzwaka, wengine walibomolewa manyumba, wakawaiba vitu. Kwa hiyo yote Mungu alisaidia, kulitoka na vifo me hapa sasa banaanza kurudia. Hivi tuko nasema hapa jeshi ya Zambia iko pa 7 kilometre na Kibanga, manake biko ndani ya Kongo na bangali humo mwetu mkongo. Kufatana na sisi Wakongomani na wandugu wetu wa Zambia, vile tuko nabo ma organisation mingi sous regional, manake vikundi mingi ya kusaidiana katika kuwa Muliro, Kalubamba na Kibanga. Hapa hivi balisha toshwa, balishaenda, banabakia kule na miambia niveau 7 km ndani ya nchi yetu. Na SADC wakati alikuja akasema kila mtu abakie pale, anamwacha SADC atarudi tena juu ya kufanya sasa mipaka yote, na ile mipaka inaomba fedha, na ile fedha inaomba, walisema Fedha montant fulani yenye Zambia inapasha kuleta, na huku walisema kiasi fulani yenye Kongo anapasha kuleta. Kwa gisi tulisikia sisi wanabunge walituambia kama Zambia alisha kuleta kiasi yake, ngambo yetu ya Kongo, Kongo hajaleta. Ndio kazi ile sisi hapa tunarudi Kinshasa, tunarudi caucus yenu ya wabunge wa Moba, caucus yenu ya wabunge wa Tanganyika na badéputés nationaux wote wale walitusindikiza huko, walishaanza kazi juu ya kuambia serikali ya Kongo atoe hiyo fedha bapeleke ku SADC, vile Zambia alishaleta, bafanye kazi. Wajuu boga inakuwa pale pale walileta fedha, sisi hatuyaleta, na naweza kurudia tena hiyo mambo gisi mnajua ilianza tangia 1894 wakati tungali chini ya ulinzi ya Leopold II, ikapita na wakati ya Kaunda Mobutu, ile maneno tena Zambia aliletaka kipande yake ya fedha, sisi hatukuleta, tulizembea. Na leo tena ile mambo inaanza, ndio pale sisi hapa tunarudia, tunaungana na wanabunge wote tushindilie hiyo mambo, Kongo ilete hiyo fedha juu bafanye mipaka, na mipaka gisi itaenda. Naona kama ile mipaka iliwekewaka zamani yenyewe haikukuwa na mambo sasa leo ya masateliti ya mateknolojia mbalimbali, ndio itawekewa, na tunawazia kama Kongo atapata sheria yake juu ni udongo yake, ni udongo wa mababu walituachia, na ile kazi itafanywa kutokea Kibanga mpaka kwetu pale Paluvwa, maanake ni eneo kitarafa kabisa. Ile kazi itafanyiziwa, na ndio pale sisi tunakuja kuomba serikali ya Kongo akamate responsabilité yake, alete fedha, hiyo kazi ifanyizike. Ndio ya kwanza. Ya pili, bandugu baliibwa, balifukuzwa, kulikuwa vifo, manyumba banapashwa kubaindemniser, na